E bwana, Simba Ramasimba Dangote Diamond Platnumz ameendelea kudhihirisha jinsi gani mkubwa katika kiwanda cha mziki nchini Tanzania, lakini pia na Afrika kwa ujumla. Kwenye tuzo za Singeli World hapo ambapo mgeni rasmi alikuwa ni balozi wa Ufaransa, amemtolea mfano Diamond kuwa yeye ndiye msanii mkubwa nchini Tanzania na ni msanii wa kimataifa, kitu ambacho kimemuibua Mr Pimbi baada ya video hiyo ameiposti na kusindikiza ujumbe mzito kwa watesi ambao wanampinga kwamba Diamond sio msanii wa kimataifa bali ni msanii wa kawaida tu, ni sawa sana kina Alikiba, kina Harmonize na wengineo, lakini siku zote Mr Pimbi anakuambia Diamond ndiye msanii wa kimataifa pekee nchini Tanzania. Kwanza tu tukaisikiliza hiyo video ya balozi wa Ufaransa.
Sikuelewa everything that you said, but I understood a bit. So there is a central role of music in Tanzania. You have fantastic artists like Diamond Platnumz, who is an absolute international sensation, and we're very proud that we're supported Singeli to the world so that the culture of Tanzania.
Hiyo ndo video ya balozi wa Ufaransa akiwa anazungumzia juu ya Diamond kuwa ndiye msanii wa mfano katika ardhi hii ya Tanzania katika anga za kimataifa. Video hii Mr Pimbi amezungumza maneno mazito, anazungumza kwamba wale ambao mnanipinga napozungumza kwamba Diamond ndiye msanii mkubwa Tanzania, mko wapi? Akimaanisha kwamba mara nyingi amekuwa akizungumza kwamba Diamond ndiye msanii wa kimataifa nchini Tanzania, lakini wachambuzi mbalimbali wamekuwa wakipinga na wakisema kwamba hata Alikiba ni msanii wa kimataifa, Harmonize ni msanii wa kimataifa, lakini pia Rayvanny ni msanii wa kimataifa. Lakini Mr Pimbi mara kadhaa amekuwa akiwakatalia na kusema kwamba msanii wa kimataifa nchini Tanzania ni mmoja tu ambaye ni Diamond Platnumz, na ndo ambaye anawakilisha vyema katika anga za kimataifa. Na hii leo ameipachika video hiyo na kusema kwamba huyu ni balozi wa Ufaransa, amemtolea mfano Diamond Platnumz kuwa yeye ndiye msanii wa kimataifa, kitu ambacho Mr Pimbi ametupa dongo kwa wale ambao wanampinga kwamba Diamond sio msanii wa kimataifa peke yake nchini Tanzania, bali kuna wasanii wengi wa kimataifa. Yeye anakwambia haitowezekana kwamba kuna msanii mwingine wa kimataifa zaidi ya Diamond Platnumz, na ameweka mifano kadhaa kwa kuonyesha show anazozifanya na pesa anazolipa katika kimataifa. Lakini pia alizungumzia pale tamasha ambalo alifanya pale Uingereza ambalo alijaza nyomi kwelikweli kwenye ukumbi. Kwa hiyo hayo ni maoni ya Mr Pimbi, na kwamba baada ya kuona hii video ya balozi wa Ufaransa, yeye anasema kwamba Diamond ndiye msanii pekee wa kimataifa hapa nchini Tanzania. Uona maoni gani mwanafamilia? Weka comment yako hapa, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.